Maombi juu ya Roho Mtakatifu na roho zetu. Mstari wa kwanza. Kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa pili. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mstari wa pili. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 3 katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 20 wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Mstari wa 4 katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 5. Huyo Roho Mtakatifu akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Mstari wa 5 katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa pili na mstari wa 10 na mlango wa pili mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 6 kitabu cha Warumi mlango wa 8 kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mstari wa 7 katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Mstari wa 9 katika kitabu cha Luka 21 na mstari wa 33. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mstari wa 10 katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 na mstari wa 24. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mstari wa 11 katika kitabu cha Mithali 16 na mstari wa 2. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa 12 katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 13 kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 5. Wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Mstari wa 14. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 na mstari wa 16 na 18. Mstari wa 16 inasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo tena chini ya sheria. Mstari wa 15 katika kitabu cha Mithali 20:27. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yake.